Tuangalie kushtadi mvutano kati ya Netanyahu na Biden kuhusu Gaza. Gazeti la Marekani la New York Times limetangaza kwenye ripoti iliyowanukuu maafisa wa Marekani na Wazayuni kwamba mazungumzo ya hivi karibuni kati ya Rais Joe Biden wa Marekani na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli, yalitawaliwa na malumbano na kurushiana maneno. Licha ya kuwa Marekani inatoa himaya na uungaji mkono kamili kwa utawala wa Kizayuni katika vita dhidi ya Gaza, lakini kuna tofauti na itilafu za kimtazamo kati ya pande hizo. Mzozo na mvutano mkubwa zaidi baina ya pande hizo mbili ni kuhusu uendeshaji na usimamizi wa Gaza baada ya kumalizika kwa vita. Marekani inapinga kuendelea kukaliwa kwa mabavu Gaza baada ya kumalizika vita vya ardhini vya utawala wa Kizayuni, lakini baraza la mawaziri la Netanyahu linasisitiza juu ya mipango ya usalama pamoja na kuwepo askari na jeshi huko Gaza hata baada ya kumalizika vita hivyo. Tofauti nyingine muhimu ni kuhusiana na mbinu za vita za utawala wa Kizayuni. Rais Joe Biden wa Marekani amemwambia waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kwamba Israeli inapoteza uungwaji mkono wa kimataifa kutokana na mashambulizi ya kiholela dhidi ya Gaza na kwamba Netanyahu anapaswa kubadilisha serikali yake ambayo inaongozwa na vyama vya siasa vya mrengo wa kulia vyenye misimamo ya kufurutu ada na kukomesha mashambulizi hayo ambayo yanasababisha mauaji halaiki na badala yake ifanye mashambulio ya mabomu dhidi ya harakati ya Hamas. Netanyahu amepuuzilia mbali maonyo na indhari za ikulu ya White House na anadai kusonga mbele huko Gaza hadi atakapolisambaratisha eneo hilo na kusema kwamba vita hivi vitadumu kwa miezi kadhaa. Nukta tatu ni kwamba Joe Biden ana wasiwasi kuhusu matokeo ya vita vya Gaza na uungaji mkono usio na shaka wa utawala wa Kizayuni katika medani ya kisiasa ya Marekani. Uchaguzi wa rais wa Marekani umepangwa kufanyika mwaka huu 2024 na kuna uwezekano Joe Biden akachukua tena na Donald Trump. Mpinzani kutoka chama cha Republican na rais wa zamani wa Marekani Joe Biden anaamini kuwa vita vya Gaza vitaathiri uchaguzi wa Marekani na Netanyahu pia anataka wa Republican kupata mamlaka. Kwa muktadha huo, ingawa utawala wa Biden unatoa himaya na uungaji mkono wa kila upande kwa utawala wa Kizayuni katika vita dhidi ya Gaza, ikiwa ni pamoja na kwamba hadi sasa umepiga kura ya turufu kuzuia maazimio kadhaa ya kutaka kusitishwa mara moja vita huko Gaza, lakini rais wa Marekani alimwambia waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwamba hana imani naye. Nukta ya nne ni kwamba Biden na baraza lake la mawaziri wanaamini kuwa hadi sasa vita vya Gaza na mbinu za kivita za Israeli zimegharimu kwa sababu vimesababisha kuanzishwa maandamano ya kimataifa dhidi ya Marekani kutokana na uungaji mkono wake kamili na usio masharti kwa Tel Aviv. Kwa hakika uungaji mkono wa pande zote wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni katika vita dhidi ya Gaza umeifanya serikali ya Marekani kupoteza hadhi, heshima na kupuuzwa kikamilifu na fikra za walio wengi ulimwenguni. Kwa upande mmoja, serikali ya Marekani inaunga mkono mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa Gaza yanayofanywa na wavamizi wa Kizayuni, na kwa upande mwingine inadai kuunga mkono haki za binadamu. Vita vya Gaza vimefichua na kuweka wazi zaidi sura halisi ya Marekani mbele ya walimwengu, na hilo limemfanya Biden na serikali yake kutofurahishwa na jambo hilo. Tuangalie sisitizo la Umoja wa Mataifa kuhusu kuhamishwa kwa nguvu wakazi wa Gaza ambao wanasema ni sawa na mauaji ya halaiki. Ripota maalum wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano alisema kuwa kuhamishwa kwa nguvu na kufukuzwa watu wa Gaza ni mauaji ya halaiki na kuzionya nchi zisishiriki katika hatua hiyo ya kijinai. Balakrishnan Rajagopal ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba kuhamishwa kwa lazima wakazi wa Gaza, hasa kwa kuzingatia idadi kubwa ya watoto, ni mauaji ya kimbari, na ameonya kuwa iwapo viongozi wa Kongo au wa nchi nyingine watakubali watu waliohamishwa kwa nguvu, watakuwa wameshiriki katika mauaji hayo ya kimbari. Msimamo na onyo hilo la Umoja wa Mataifa kuhusu kulazimisha wakazi wa Gaza kuhamia katika nchi nyingine limetolewa baada ya kuchapishwa baadhi ya ripoti zinazosema kwamba watawala wa Israeli wamefanya mazungumzo ya siri na nchi ya Kiafrika ya Kongo na nchi nyingine kadhaa kwa ajili ya kukubali wakazi wa Gaza wahamishiwe katika nchi hizo. Kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa tarehe 7 Oktoba, utawala wa Israeli umekuwa ukiendesha mashambulizi ya kikatili ya anga na nchi kavu katika ukanda wa Gaza ambayo yamepelekea makumi ya maelfu ya watu wa ukanda huo kuuawa kinyama na wengine wengi kujeruhiwa, pamoja na kuharibiwa kabisa makazi na miundombinu ya ukanda huo. Wapalestina zaidi ya 22,000 wameuawa shahidi katika ukanda wa Gaza. Hiko ni kwenye kipindi cha miezi mitatu ambapo watoto 8,000 ni miongoni mwa mashahidi hao.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina awali lilitangaza kwamba Wapalestina milioni 1.7 wamekimbia kutoka kaskazini na katikati mwa ukanda wa Gaza na sasa wanaishi katika kambi za wakimbizi na mahema duni kusini mwa ukanda huo ambako kuna msongamano mkubwa wa watu. Utawala wa Kizayuni ulikuwa umeahidi kwamba katika operesheni yake ya hivi sasa ya kijeshi ungetatua tatizo la Hamas na makundi mengine ya mukawama wa Palestina katika ukanda wa Gaza na hivyo kukomesha kabisa vitisho vinavyodaiwa kutoka Gaza. Hivi sasa takriban miezi mitatu imepita tangu vita vya Gaza vianze, na licha ya kuyakalia kwa mabavu maeneo ya Gaza, utawala huo ghasibu haujapata mafanikio yoyote katika kuyafuta makundi hayo ya mukawama, bali wapiganaji hao wa Palestina wameweza kutoa mapigo makubwa dhidi ya wanajeshi wa Kizayuni na vikosi vyao vinavyotenda jinai dhidi ya raia wasio na hatia. Katika kile kinachodaiwa kuwa suluhisho la mwisho la kadhia ya Gaza, watawala wa Kizayuni hususan Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na mawaziri wake watenda jinai, yaani waziri wa usalama wa ndani na waziri wa fedha, wanataka Wapalestina wote wafukuzwe kutoka Gaza. Wakati wa kikao cha hivi karibuni cha chama cha Likud, Netanyahu alisema kuwa juhudi zinaendelea ili kutafuta nchi ambazo zitawakubali wakazi wa Gaza kama wakimbizi. Siku ya Jumatatu, Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni, akizungumzia mashambulizi ya kikatili ya utawala huo katika ukanda wa Gaza, aliropoka kuwa hii ni fursa nzuri kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuwapa makazi wa Palestina wa Gaza na kuwashajiisha wahamie katika nchi nyingine. Siku ya Jumapili, Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa utawala huo wa Kizayuni, naye alisisitiza kuwa Israeli inapasa kuwahimiza wakazi wa ukanda wa Gaza wahame katika ukanda huo. Nukta muhimu ni kwamba wakazi wa Gaza ambao wamekuwa wakipinga ukanda huo kukaliwa kwa mabavu na Israeli pamoja na mashambulizi yake ya mara kwa mara katika eneo hilo ambalo linatajwa kwa miongoni mwa maeneo yenye watu wengi zaidi duniani, wanasisitiza kuwa hawako tayari kuondoka katika ardhi yao kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mpango huo wa Tel Aviv wa kuwapa makazi mapya watu wa Gaza kwingineko tayari umefeli hata kabla ya kuanza kutekelezwa. Suala muhimu ni kwamba si Umoja wa Mataifa pekee bali hata washirika wa karibu wa magharibi wa Israeli wamekosoa mpango huo wa utawala Kizayuni wa kutaka kuwafukuza Wapalestina Gaza, ambayo ni ardhi yao ya jadi. Katika taarifa yake siku ya Jumatano, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa ililaani matamshi ya mawaziri hao wenye misimamo mikali wa utawala ghasibu wa Israeli kuhusiana na kuhamishwa kwa nguvu wakazi wa ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo imesema, tunalaani matamshi ya Smotrich na Ben Gvir ambao wanataka wakazi wa Gaza wahamishwe kwa nguvu. Israeli haina haki ya kuamulia Wapalestina waishi wapi katika ardhi yao. Marekani pia ikiwa mshirika asiye na masharti wa Israeli imelazimika kupinga kidhahiri tu suala hilo kutokana na dhuluma na ukatili wa wazi unaofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Marekani, alisema kwenye taarifa yake ya karibuni kwamba Marekani inapinga matamshi yaliyotolewa hivi karibuni na mawaziri wa Israeli Bezalel Smotrich na Itamar Ben-Gvir kuhusu Wapalestina kupewa makazi nje ya Gaza. Imesema matamshi hayo ni ya kichochezi na ya kutowajibika. Hata hivyo, Miller amedai kwamba Netanyahu ameiambia Washington mara kwa mara kwamba kauli kama hizo haziakisi sera za Tel Aviv. Pamoja na hayo, mtazamo wa Netanyahu unaenda sambamba na wa mawaziri hao wenye misimamo mikali, kwa sababu katika siku za nyuma yeye mwenyewe pia ametaka Wapalestina wote wafukuzwe kutoka Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wapalestina 22,315 wameuawa shahidi Gaza tangu yalipoanza mashambulizi ya Israeli Oktoba. Idadi ya vifo vya Wapalestina kutokana na vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na jeshi la Israeli huko Gaza tangu Oktoba 7 imeongezeka na kupindukia 22,000. Wizara ya Afya Palestina imetangaza kuwa takwimu za karibuni kabisa za idadi hiyo ya Wapalestina waliouawa shahidi tangu utawala wa Israeli uanzishe mashambulizi yake huko Gaza imefikia 22,313. Aidha, kwa mujibu wa tangazo hilo, Wapalestina 57,296 wamejeruhiwa hadi sasa, huku hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ikiripotiwa kuwa mbaya. Wizara ya Afya ya Palestina inaeleza kuwa aghalabu ya waliouawa katika vita hivyo vinavyoungwa mkono na Marekani dhidi ya Gaza ni wanawake, watoto na raia wasio na hatia. Maelfu zaidi pia hawajulikani waliko na inaaminika wamekufa chini ya vifusi. Hali kadhalika, taarifa zinasema mashambulizi ya Israeli yamesababisha Gaza kuwa eneo lililojaa magofu, huku asilimia 60 ya miundombinu ya eneo hilo ikiharibiwa na karibu wakazi milioni 2 wamelazimika kuyahama makazi yao, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji safi na madawa. Kwa upande mwingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni amelaani shambulio la bomu katika kituo cha Hilali Nyekundu.
Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mauaji ya kigaidi ya Saleh Al-Arur, utawala wa Kizayuni umekiri kushindwa katika malengo ya kijeshi ya vita vya Gaza. Katika kitendo cha jinai, utawala wa Kizayuni wa Israeli umemuua Saleh Al-Arur na wapiganaji wengine 7 wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas huko Beiruti. Uhalifu huu unaweza kuchambuliwa katika pande kadhaa. Kwanza ni kwamba mauaji ya Saleh Arur, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, zaidi ni kukiri kwa Wazayuni kwamba wameshindwa kufikia malengo ya kijeshi na vita vya Gaza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.